Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Jamhuri uliopo mkoani Dodoma ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Dodoma Jiji wakiwa wenyeji katika ardhi yao ya Dodoma wakialika klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo ikumbukwe Yanga Sports Club ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC na siku ya leo wanakwenda kucheza mchezo wao wa mzunguko wa 28 zikiwa zimesalia mechi mbili kabla ya ligi kuu Tanzania bara kumalizika, huku Yanga wao wakiibuka mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Sasa fahamu katika mchezo huu tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi katika kikosi chake cha kwanza ambacho ameweza kufanikiwa kuanza nacho, basi kikosi chake kimeweza kufanyiwa mabadiliko makubwa, kwa sababu fahamu kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuanza ni Abu Twalib Mshery, eneo la fullback namba 2 ameanza Kibwana Shomari, eneo la fullback namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala, eneo la center back namba 4 ameanza Fred Gift, eneo la center back namba 5 ameanza mchezaji Dickson Job, eneo la kiungo namba 6 ameanza Zawadi Mauya, huku eneo la winga namba 7 akianza mchezaji Mailasi Makudubela, wenyewe wanayanga hupenda kumwita Skudu, waziri wa raha. Lakini eneo la kiungo namba 8 ameanza Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Eneo la namba 9 ni Clement Mzize, namba 10 ameanza mchezaji Stephane Aziz Ki, 11 ni Faridi Musa Malikisha. Kwa hiyo ukiangalia kikosi hiki kuna wachezaji wengi wa Yanga ambao wamekosekana kama Pacome, Khalid Aucho, mchezaji Max Nzengeli Mpia, Mudathir Yahya. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kina mabadiliko makubwa kweli kweli. Kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna Djigui Diarra, mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca, Shekan Khamis, Dennis Nkane, Joseph Gede, Augustine Okrah na Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club wanakwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji huku tayari wakiwa wamejihakikishia kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Tuambie kwa kikosi hiki ambacho Yanga ameanza nacho dhidi ya Dodoma Jiji, unaiona Young Africans ikiibuka na ushindi wa goli ngapi siku ya leo? Comment katika comment section na sitakuja kuyasoma maoni yako.